Yes, ni siku nyingine tunakutana tena leo hapa, na siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 20240925, nikiwa na maana 2024 ya mwezi wa 9 tarehe 25. Jina langu ni 255 Kenny na nikukaribisha katika mastori ya town kutokea hapa nyumbani Tanzania, na zile story ambazo zimekuwa zikitrendi kinoma noma kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa duniani hivi sasa, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwa ukubwa ama kitu ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea this time around, ni kuhusiana na Puff Daddy P DIDY, ile sakata lake, and then tunafahamu wote mpaka sasa hivi P DIDY tayari ameshafikishwa katika vyombo vya usalama vya huko Marekani, na tunavyozungumza mshikaji kama yuko mahabusu fulani hivi amechili kwanza, anasubiri hukumu yake iweze kutoka. Sasa moja kati ya watu ambao wameliongelea hili swala na hajaamua kukaa kimya ni bwana Kanye West. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea yakimuhusu yeye, lakini kile ambacho anakifahamu kutoka kwa msanii huyu Puff Daddy P DIDY. Sasa moja kati ya kitu ambacho Kanye West amewasanua watu ama ameweka wazi ni uhusiano wa Illuminati pamoja na bwana Puff Daddy. Tunafahamu kabisa wote Illuminati ni jamii fulani hivi ya siri ya. Ni jamii fulani hivi ya wana fulani wameamua kujitengenezea utawala chao fulani hivi, yani unaelewa. Sasa moja kati ya kitu ambacho Kanye West amekizungumza, amesema kwamba katika moja kati ya interview yake amesema kwamba alikuwa anawaelezea hapa Illuminati. Sasa mfumo wao ni rahisi tu, kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale watapokushindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Kanye West ametaja pia baadhi ya mastaa ambao wanaongozwa na Illuminati akiwemo Meek Mill, DIDY, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wengine wengi kibao. Kanye West pia ameenda mbali na kufunguka kwamba Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z, Beyonce, DIDY na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West, lakini mimi ni ye. Mtu pekee anaweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. Mama yangu leo hii hayupo kwa sababu walimtoa kafara. Michael Jackson, Michael Jordan alimtoa kafara baba yake, Dr.
You get what I'm saying? They can control Shaq.
Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Na kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, alafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndivyo maana nilimrudia na kuwa Mkristo. Nilipokataa kuwa chini yao hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichonacho ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye West ni dola milioni 400, na niliishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda, hivyo nasema ukweli huku ikiwa Mungu yupo upande wangu, basi hakuna kitakachonitokea. Sasa wote tunafahamu kwamba hivi sasa DIDY anaandamwa na kesi za mbalimbali ambazo zimekuwa zikitajwa zikimuhusisha P DIDY pamoja na vitu kaa hizo. Sasa huo ndio ujumbe ambao Kanye West ameweza kufunguka katika moja kati ya interview ambayo nitakuwekea hapo mbele. Ameweza kueleza mambo mengi ambayo anafahamu kuhusiana na swala la P DIDY, lakini uhusiano wake yeye na Illuminati, na inasemekana bwana Kanye West kama kuna time fulani alikuwepo huko, sasa akaamua kujiengua, and then hawa mabwana inasemekana ukiamua kujiengua basi wanachukua kile ambacho walikupatia. Mimi naitwa Billy Tano Kenny Kenny, the one and only Kenny, president of Heaven, director of all day. Till next time, bye bye.